Leo ni Jumatatu, Septemba 6, 2021. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu kupitia Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya Rhapsody for Realities. Mafundisho haya yanatayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome na mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema mamlaka katika jina lake. Neno letu la msingi kutoka katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10 nalo linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Andiko ulilolisikia ni dhahiri kuhusu mamlaka ya Yesu. Hii ni tofauti na tabia au utambulisho wa jina lake. Kwa mfano, Yesu aliwapita watu wengi wagonjwa ambao hawakutumia fursa au faida ya utambulisho wa yeye ni nani kupokea uponyaji wakati alipokuwa duniani. Kimsingi, Biblia inasema alikwenda mahali ambako kulikuwa na wadhaifu wengi, lakini alimponya mtu mmoja tu na akaondoka hapo. Soma Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 15. Na bado alikuwa na utambulisho wa yeye ni nani na sifa zake vile vile. Kwa hiyo katika kutumia jina lake ni kuhusu mamlaka yake. Hutakiwi hata kukamua imani yako kutumia jina lake. Jina lake ni chombo na ni kipawa ulichopewa kukitumia, na mamlaka ya jina lake ni juu ya vitu vyote, viumbe na chochote unachokifahamu kinachoweza kufahamika au kutambulishwa. Yeyote kati yetu anaweza kulitumia jina hili na nguvu iliyo ndani yake. Yohana sura 14 mstari wa 12 hadi 14 inasema, Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Alitupa sisi haki, haki ya kisheria kutenda kwa niaba yake kwa kutumia jina lake. Kwa hivyo usijidanganye mwenyewe, tumia jina lake. Tumia jina la Yesu dhidi ya shetani, wakuu wake wa giza na mazingira na hali zote, na hivi vitakuitikia na kukutii vile vile kama vinavyomtii Yesu. Maungamo. Muhuri juu ya kila kitu ambacho Mungu amekifanya kinabeba jina la ajabu la Yesu. Nafanya mambo yote na kufanya miujiza katika jina lake. Asante Baba kwa upendeleo wa kutumia jina kuu sana na lenye nguvu, jina la Yesu, ili kuleta mabadiliko katika maisha yangu na katika ulimwengu unaonizunguka. Amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika Wafilipi sura 2 mstari wa 10, tafsiri ya CJB. Neno linasema, ili kwamba kwa jina la Yeshua kila goti litapigwa, la vitu vya mbinguni, duniani na chini ya nchi. Katika Marko 6 mstari wa 17 hadi 18 neno linasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Na pia katika Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 8 neno linasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi akasimama. Akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.